Mengi sana yanaendelea kupitia mitandao ya kijamii.
Yeah.
Hivi ushawahi kusikia mtu ashawahi kuambia, mwanangu mimi nimeota umedanja? Unajua ile mchizi, oe mwanangu Kilango inakuaje? Mwanangu jana usiku kuna ndoto fulani kama nimeiota kama masiara hivi mwanangu. Mimi nimeota umeondoka mwanangu, nini tunakuaga hapa. Ishawahi kutokea kitu kama hicho?
Of course.
Ikawaje? Mtupe experience.
Imeshawahi.
How do you, yani ulifeel vipi?
Ah, ni alikuwa tu of course alikuwa ni mwanangu, akaniambia tu bana, jana kuna ndoto fulani nimeota jau.
Ulipokeaje?
Ah, vipi tena mzee wangu? Ah, mwanangu nimeota design kama umevuta nini?
Vipi tena?
Yani haupo tena mzee wangu. Ah, alafu tunaenda kucheki sijui makaburini, story story fulani nyingi nyingi. Ah, nikamwambia kwa hiyo ikawaje?
Za kiwaki hizo mwanangu ujue.
Ah, basi tu nikaamka pale nikasali sana. Nikasali nikaomba.
Alisali kweli au ndio ile anakupanga tu? Yeye ameamka asubuhi anakumbuka ndoto alizoziota.
Akasali akaomba basi. Sasa sikujua sasa kwa nini ni mimi mzee wangu, kwa sababu tulikuwa ni watu wengi, alikuwa ni classmate wangu, alafu darasa lilikuwa lina watu zaidi ya 100. Sasa kwa nini mimi? Au kwa sababu ndo alikuwa mwanangu kabisa. Lakini all in all it was ikawa hivyo tu, ikawa kama story, alafu mwisho wa siku maisha yakaendelea. Mnyama nipo nadunda right now kwenye the infotainment, kiroho safi kabisa.
Kama kaa. Si ndio? Mnyamwezi umevimba hapo nini kama kaa.
Unajua believe that.
Bana, sio mbaya kuhusiana hiyo harakati ambayo nimekusanua, ameweza kuzungumza mshikaji Kilango hapa kuhusiana kwamba hivyo ushawahi kutokea, it's like mtu anakuambia mwanangu mimi nimeota kama umevuta hivi, kama hatupo tena.
Si ndio?
Yaani ndio ile tutaonana tena, si ndio?
Na tutaonana tena.
Hasa kati ya vitu ambavyo tumeviona kupitia mitandao ya kijamii, msanii wa comedy hapa namzungumzia Ndaro Mjeshi Kikofia, it's like ameweza kutrend sana kupitia mitandao ya kijamii baada ya mtu mmoja kuhusika, it's like kama anamzushia mwana amevuta mwanangu.
Amemchafua sana of course. Ni kwa muda mrefu.
It's like anamzushia kwa sababu sio mara ya kwanza.
Yes, sio mara ya kwanza.
Anasema this time imejirudia kama mara ya pili kama sio mara ya tatu. Yani it's like kuna mtu huwa anazusha mchizi amevuta na nini na vitu vingine kama hivyo. Umeona bana? Ndaro ni mtu ambaye tunamtegemea sana kwenye tasnia ya filamu au kwenye tasnia ya uchekeshaji, si ndio?
Si ndio? Yes. Na kwenye uchekeshaji, ngoja nikwambie kitu. Juzi bana, Ndaro bana ni mieyusho sana. Kuna namna kama alipita nayo hivi kama upepo, kwa sababu juzi kati bana akaposti akasema, ila katika vitu ambavyo nimeamini, ila katika vitu ambavyo sijaamini, sikumbuki vizuri posti alivyoiweka, lakini akasema mwanangu, nimesikiza ngoma ya Peter Msechu ambayo alikuwa ameniandikia.
Yeah.
Bana ni ngoma ni kali sana. Kwa hiyo kuna namna fulani hivi amechukulia kama joke sasa.
Kama jokes, si ndio?
Baada ya zile taarifa unajua
Mzee Msechu si ndo mtu wa chapchapu, anaingia tu studio anacharaza vitu vinaenda kama kawa.
design kama taarifa hizo zimeendaenda sana, Msechu akaamua aruke nazo mzee wangu. Lakini mimi najua ni jokes. Aliamua tu kama kutania, yes, lakini of course in a serious note kuna namna fulani imemshtua pia.
Yeah, jokes. Kama kutania fulani hivi, si ndio? Watu wanazingua mzee. Yaani mtu anakuzushia umedanja mwanangu, just imagine. Lakini pia tushawahi kuona kuna baadhi ya washikaji ambao walishawahi kuzushiwa wamepoteza maisha au wamedanja, hatupo nao.
Yes.
Unakumbuka issue ya Meja Kunta kipindi cha nyuma ambapo ilizungumzwa kinoma noma, yani it's like Meja Kunta amevuta, amepata ajali na nini.
Meja Kunta mzee, ilikuwa 2020 hiyo.
Oya, tanzia zikarushwa za kutosha kabisa. Unaona bana.
Meja Kunta jao, unajua baada ya hiyo issue
Hivi Meja alizusha mwenyewe ile au ilikuwa ni katika zile, kwa sababu naye alifanyiwa interview na media kibao, umeona?
ile alizusha. Alikuja kuconfirm lakini baadaye sana, ilikuwa 2022 sijui, yes, alikuja kuconfirm akakubali.
Kwamba alizusha mwenyewe.
Na mimi nakumbuka niliona post ya, kwa sababu ilikuwa ni 2020, sikumbuki kama ni December au ni mwezi gani. Mshikaji wetu bana Meja Kunta tukaambiwa amefariki kwenye ajali.
Danja kwenye ajali Tanga, ilikuwa Tanga ile, sio walisema Tanga.
Alikuwa anaenda Tanga sijui wapi, kafariki kwenye ajali mzee wetu. Alafu hivyo yani ikawa imeisha hivyo. Hatukusikia mengi zaidi. Zikaanza, si unajua zile taarifa fulani za hapa na pale, udaku na nini, gossip, zikaruka amefariki, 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 amefariki Meja Kunta.
Rumors za uongo uongo nini, yeah.
Sasa baada ya siku kama moja ikatoka ngoma ile inaitwaje? Sijui ndio ilitoka ngoma gani? Sijui ndio ile ilikuwa na Lava Lava, sijui ilikuwa kabla, yes.
Ya kwake. Ngoma ya Lava Lava na Meja Kunta ilitoka baada ya jamaa kuzushiwa kufa, afu akakancel akasema bana mimi sijafa, watu wananizushia na nini.
Ndio akasema kale kamsemo.
Waliweza kutoa ngoma na Lava Lava pia.
Yes, ilikuwa inaitwa Wanga Wabaya.
Ya, ile ngoma iliweza kutrend, Wanga Wabaya. Na tukasema it's like unajua kuna ile msanii anataka kutoa ngoma, kwa hiyo anatafuta kiki ya kutrend ili watu waweze ku.
Yeah. Kwa anatafuta attention fulani.
Na ukiangalia ile ngoma ya Wanga Wabaya, it's like kama sio kama mimi sidhani kama ni idea ambayo waliitengeneza before, yani it's like walitengeneza baada ya kuzushiwa. Yani ina relate, it's like kama kuna kitu alitaka kukitoa na Lava Lava, alafu ndo ile harakati ikaenda. Na ilienda bali ile ngoma, of course watu waliifuatilia sana.
Of course ngoma ilitembea sana.
Kwa vitu kama hivi wasanii kuzusha au kutengeneza mazingira fulani hivi, it's like kama kutengeneza attention, inabidi waangalie pia ni vitu gani ambavyo wanapita navyo. Unaweza ukadanganya mzee wangu umedanja, siku mbili tatu unashangaa mchizi umevuta kule, kwa sababu Ndaro anasema, Ndaro tumezungumza naye pia kuhusiana na hiyo issue, akasema it's like anaanza kujisikia vibaya baada ya hizo issue kuanza kutrend na nini, kwa hiyo vitu kama hivyo.
Yeah.
Lakini pia juzi kati tumeweza kuona mchongo wa mtumishi, tunamuita mtumishi wa Mungu, si ndio?
Mtumishi wa Mungu.
Mtumishi wa Bwana from Mbeya, si ndio? Hapa tunamzungumzia Boni Mwaitege, moja kati ya mchizi ambaye Mimi namuita mchizi tu kwa sababu si unajua tena.
Si ndio?
Ni brother, amefanya vitu vikubwa sana.
Hivi Boni Mwaitege ni wa Mbeya?
Mwaitege mzee.
Okay. Ah, yeah.
Mwaikenda, Mwalwajo, Mwaigaga, vipi mzee wangu?
Mwa. Bana Mbeya mzee, kwa Mbeya wanapenda dini kinamna fulani.
Hao watu wa Mbeya kina Mwaisa hao. Yeah. Na ukiangalia Mbeya ni mkoa ambayo unaongozwa kwa makanisa. Yaani ukipita Mbeya, yani makanisa ni ya kutosha mzee.
Sure, that's what I'm telling you.
Yaani makanisa, mimi nimekaa Mbeya of course kama miaka 2 hivi.
Mbeya wanapenda ibada sana.
Nilikaa kama miaka 3, nilienda 2016 hivi, nikatoboa mpaka 18. Kwa hiyo sasa kama miaka 2 hivi. Kwa hiyo Mbeya ni mkoa ambao una makanisa na ukiangalia watu wengi ambao wanaimba hizi nyimbo za dini hizi, hawa waimbaji wa nyimbo za Injili wengi wanatokea Mbeya. Wewe fanya hiyo research afu utakuja kuniambia.
Wengi. Sure, that's true.
Boni Mwaitege pia kuna issue ili trend kwamba jamaa amedanja, amevuta, watu wakaweza kuona it's like achukuliwa kama kitu cha kawaida.
Najua.
Lakini ukija kuangalia in the real sense mzee wangu, it's like ni kitu ambacho kinaweza kikampoteza mtu kwenye direction kabisa. Just imagine unapiga harakati zako this time around, bana tuko kwenye infotainment, tunaenda tunaingia Instagram tunaambia oya oya Kilango kavuta mwanangu. Oya, mbona kama mchizi hayupo? Alafu moja na mbili hivi tunashangaa mchizi wakija kuangalia the infotainment mchizi alikuwa yupo hewani kabisa.
Mwamba huyu hapa. Nimekuja na show nyingine au unashangaa kuna namna fulani nataka nilete show yangu mpya.
Hatari sana.
Bana, nasema bana mimi nimevuta, Omari amefariki na nini, Kilango hayupo tena.
Unazusha kwamba nimevuta wanangu.
Ili baada ya siku mbili baada ya siku mbili mnashangaa nawaletea show mpya mjini bana.
Si tunaanza kuchanga rambirambi nini? Kumbe mchizi yupo kama kawa. Si ndio?
Ila mimi sidhani kama hizo attention zina maana.
Zaki wake mzee wangu. Ukiangalia kwa namna moja au nyingine it's like kama zinatengeneza mazingira fulani hivi ambayo, kwa sababu Ndaro mwenyewe anasema, hebu tusiongee sana, tumsikilize kwanza Ndaro kupitia the infotainment kuhusiana na hiyo harakati ambayo imeweza kuhappen kupitia mitandao ya kijamii, alafu tunarudi baadaye kwa ajili ya kuendelea kujua what's happen.
Zinatengeneza hofu kwa ndugu, unajua eh. Tusiongee sana.
Ndaro ndani ya the infotainment.
Kuna kitu chochote ambacho unakihofia sasa hivi kwa maisha uliokuwa nayo?
Hakuna.
Hakuna kitu
Mimi nachofia labda nikufa tu. Sababu umeona kama watu wanatangazia nimekufa kwenye mitandao. Kwa hiyo ndio kinanipa stress sasa hivi. Mfano kama baada ya kutangaziwa nimekufa. Juzi hapa nimeumwa sana. Nilikuwa naumwa karibia siku 3 hizi naumwa serious.
Unahisi ni kwa nini mtu anaamka tu anaamua Ndaro amefariki?
Sasa anatafuta content naye, anatafuta followers, anatafuta comments.
So kwenye vitu kama hivyo unaelewa hivyo?
Eh?
Unaelewa vitu kama hivyo au unachukua hatua kwamba za kisheria?
No, naelewa napotezea sema inanipa changamoto, napigiwa na simu na mafamilia, vitu kama hivyo, watu kibao, watu wa karibu wanajua nimekufa kweli. Lakini ndio hivyo. Najaribu kupambana na hao watu kwa kujieleza, jamani mimi sijafa.
Tafuta views, sio?
Na navyozidi kusema sijafa, ndo anazidi kuposti kule.
Ndio unaonekana
Jamani anazidi kuposti, kwa hiyo tunapambana naye. Naona ni utoto, naamua kumwacha tu aendelee kuniua.
haujamtafuta. Ila hii imewahi kukutokea before au ni sasa hivi?
Hii mara ya pili, afu ni mtu huyo mmoja. Kwa hiyo unaona kabisa.
Kwani uchukui sheria hiyo?
Unaona kabisa ni mtu ambaye unajua kosa huwa ni mara ya kwanza. Akirudia mara pili, mara tatu atachukua action, ataniua kweli huyo mtu ili awathibitishie watu kweli.
So umeamua nini?
Mimi nishaongea kwenye mitandao, nishaongea vitu vingi. Kama serikali itaamua kumfuatilia huyu mtu bana, mwisho siku msanii wao atauawa sasa. Ili jamaa aonekane anaongea ukweli, kwa sababu kiasi kwa anaongea mimi nakanusha. Naongea nakanusha, mjinga anataka tushindane sasa, si ndio?
Mnabishana. Yeah.
Ataamua ni uwe ili ya sell content kweli.
Na hiyo mamako imemfikia?
Wazazi wamewafikia wote, yani mpaka mabibi vijijini huko wananipigia simu. Vipi? Wengine wanapiga hadi simu analia kwa mzee.
Jamani.
Mimi mzee ananipigia, mama anapigiwa na bibi yako analia eti umekufa. Nikamwambia mimi nimekufa lini? Kwa hiyo unajua vitu vinaleta athari kubwa, watu hawajui tu mikosi, vitu kama hivyo.
Hiyo ni mbaya sana.
Hivi kama amevuta hivi kimtindo, kama Ndaro hatunaye, alafu ukikumbuka hata kwenye tasnia ya comedy it's like kama ni mchizi ambaye tunamtegemea kinoma noma. Kwa sababu kama kuna watu wanaendaga kwenye zile show za comedy, moja kati ya mchizi ambaye huwa anakichafua na huwa anafanya watu wanafurahi bana ni Ndaro, si ndio?
Ndaro, yes.
Huyu jamaa anatokea Kigoma na tunajua Kigoma kuna watu ambao ni very talented. Umeona bana?
Yeah.
Mchizi anakuambia baada ya kuzushiwa kufa it's like kama akaanza kuumwa umwa hivi. Kama hali yake akawa haielewi kimtindo. Oh, mbona kama naumwa umwa nimeamka kama nina vimafua hivi. Au inaweza ika happen ni kama ambavyo it's like kama imeweza ku
Kama ambavyo waja wametabiri
Lakini harakati kama hii, kama msanii hautamani sana kupitia hizi harakati, kwa nini ikitokea issue kama hii usiende kwenye vyombo vya sheria ukamchukulia mtu sheria na nini?
kushtaki.
Kwa sababu kama amezusha mara ya kwanza ukachukulia poa, basi it's like joking. Unajua zile jokes za kawaida. Mara ya pili tena mzee wangu mtu anakutuhumu umedanja, umepotea kwenye dunia. Hivi unajua dunia ni tamu mzee. Yaani wewe usione watu wanapotea mzee, watu wanaondoka, lakini hii dunia ni tamu kinoma. Kila mtu anatamani aendelee kubaki, aendelee kuona vitu ambavyo vinaendelea ku happen.
Si ndio?
That's why mimi nikifikiria kuna baadhi ya washikaji zangu ambao of course tumekuwa pamoja nini, tumesoma wote mpaka Kiskuli labda kindergarten, sekondari mpaka chuo nini mpaka this time tunaendelea kuwepo hivi. Inakuwa ni blessing, lakini kuna washikaji ambao wameshatangulia, like unadhani kwamba watamani kuendelea kuwa duniani, kuendelea kuenjoy haya maisha ambayo tunaendelea kuenjoy?
Ah, wanatamani sana.
Ni kitu ambacho ni kigumu kinoma noma. Kwa hiyo kwa wale washikaji ambao wana tabia zile za kuendelea kuwazushia watu, bana waache hizi harakati, hazijakaa kinyamwezi. Lakini pia kwa wasanii ambao wanatengenezaga zile mazingira fulani hivi ya kutaka kutrend kupitia hizi story ambazo zinapita kupitia mitandao ya kijamii. Hivi unajua hizi story huwa zinakuwepo, eh? Unaweza kuja ukapata mtoto baadaye akasema mbona kama mshua alishawahi kudanja, alishawahi kuvuta.
Of course zinabaki. Baba alifufuka huyu.
Baba si post yako hii ulikufa hii inakuwaje? Kwa sababu zile huwa zinafutwa mzee, lakini hii mitandao ya kijamii mzee ni kitu ambacho ni hatari. Unaweza ukaona it's like kama hii issue ishapita, kumbe bado inaendelea kusurvive na vitu vingine vinaendelea kuwa kama hivyo.
Bado inaendelea kuwepo, yeah.
Bana, so mbaya so kesi ilikuwa ni page namba 2 ndani ya infotainment. Ameweza kusimama mtu mzima Ndaro Mjeshi Kikofia kuhusiana na harakati yake ya kuzushiwa kuvuta, si ndio?
Jeshi kikofia.
Tunatumia kauli fulani ambazo kidogo zinapunguza makali, kwa sababu ukisema kufariki au kufa it's like kama tunaonyesha mbona kama tunakazia hivi ili iweze kuhappen na vitu vingine kama hivyo.
Kuvuta. Sure.